Unajisikiaje brother? Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri. Ni mechi imekuwa ngumu, lakini nashukuru teammates wangu tumeweza kutoka na ushindi siku ya leo na tumefuzu.
Mechi umeionaje mechi? Azam ni timu ambayo inaonekana ina uchu mafanikio. Na unajisikiaje kuwa pati ya timu ambayo ina uchu mafanikio?
Kuhusu mafanikio ndio nini?
Hamu ya mafanikio, hamu ya mafanikio.
Yeah, tunajua tumekuwa na hamu ya mafanikio. Ukiangalia msimu tulivyoanza hatujaanza vizuri, lakini nadhani hii mapinduzi itatusaidia kwa vile tutaendelea kutengeneza timu.
Michuano hii umeionaje?
Imekuwa ngumu, Namungo ni timu nzuri. Hata nakumbuka tukicheza nao pale Complex, Azam Complex walitusumbua sana.
Mwisho kwa yote, unaonaje teammate wako, maandalizi yenu kwa michuano hii? Tutegemee chochote?
Kwa sasa naweza sema bado hatuwezi zungumza, bado tuna mechi kadhaa kucheza, lakini malengo yetu ni tuweze kushinda kombe, lakini tunajua itakuwa ngumu na tutajitahidi.
Umekuwa kwa mchezaji wa mechi hii, kwako umepokeaje kama mchezaji?
Nimepokea vizuri. Ukiangalia sijakuwa na msimu ulipoanza, nilikuwa nacheza vizuri lakini sikuwa nafunga, sikuwa napiga assist, lakini leo nimeweza kufanya hivyo. So naamini bado nina deni kubwa sana, bado sijawalipa mashabiki wa Azam.
Michuano hii ni michuano ambayo ya kihistoria kwa hapa Tanzania, michuano yenye heshima, Mapinduzi Cup.
Tunajua ni michuano kubwa. Tunajua ni michuano kubwa sana katika nchi Tanzania, na tutaichukua na respect ambayo ina deserve.
Mpira wa Tanzania umeonaje mpira wa Tanzania?
Mzuri, mpira wa Tanzania mzuri, kuna ushindani mzuri, timu zote ngumu, hakuna timu rahisi.
Shukrani sana.
Asante.
Umeonaje? Mungu umeonaje?
Mchezo safi tu, tumeshinda mechi, tunashukuru tumepata pointi 3.
Hebu tuambie, Azam mnajiwinda na mchezo unaofuata, lakini pia mmefuzu kwa nusu finali. Kwako umepokeaje kama mchezaji?
Bado haijafika nusu finali kwa sababu bado mechi moja hatujamaliza. Tunapomaliza hiyo tutakuwa tumejihakikisha vizuri.
Azam mna wachezaji wengi sana, lakini msimu huu mmeanza taratibu, lakini sasa hivi mnazidi kuonyesha ubora wenu ambao tumeuzoea. Unafikiri nini chachu mafanikio yenu kwa hivi sasa?
Ndio mpira ulivyo, kwa sababu hata mwaka jana tumeanza vizuri, mwaka huu tumeanza vibaya. Kwa hiyo kila wakati time inavyokwenda timu inazidi kukaa vizuri. Nadhani mbeleni tutazidi kufanya vizuri zaidi.
Unaizungumzaje timu yako kwa hivi sasa?
Timu iko vizuri mwenyewe kama unavyoiona, tunapiga pass, tunashambulia, tunarudi kwa wote, tunafanya kazi kwa pamoja.
Na mwisho kwa yote, nini kauli yako kwa wachezaji wenzio, lakini pia benchi la ufundi?
Vizuri, tuendelee kupambana, kushikamana, tupate matokeo kwa pamoja.
Shukrani sana.
Asante.
Wakitoka kwenda katika basi lao ambalo limeandaliwa maalum hapo uwanjani wa Amani Stadium baada ya kumalizika mchezo wao dhidi ya Namungo na kupata ushindi kwa bao 1-0. Kama ambavyo unaona mchezaji wa mechi akijibuka ni Chris Muguna ambaye ameondoka na tuzo inaenda kwenye gari. Kikosi cha Azam FC ikiwa kinatoka, unaona Ibrahim Ajib Migomba. Unaona Ibrahim Ajib baada ya kufanya kile ambacho mashabiki wa Azam wanapenda, basi ni muda wa kuondoka uwanjani kwa ajili ya mchezo unaofuata na maandalizi ambayo watayafanya kuelekea mchezo unaofuata. Kikosi cha Azam FC. Hilo ni basi la timu ya Azam kijiandaa kuondoka katika uwanja huu wa Amani Stadium wakielekea kujiwinda na mchezo Azam michuano ya Mapinduzi Cup.